Ni hali ya maisha. Unajua familia iko busy, table ya 9. Watu wanahangaika vitu mule, unawaza utafute keki iko wapi.
Vya msingi. Okay. Sawa,
Yeah, so imekuaga hivyo.
Mm.
Mimi sijawahi kuwa nafanya fanya sana birthday kwenye maisha yangu. Hata jana it was my birthday, lakini nilikuwa niko zangu tu na mambo yangu. Yaani ishanikaa kwenye kichwa.
Ishaka kwenye akili.
Of course waga naomba kumshukuru Mungu kwamba nimeona mwaka mwingine, lakini ile kufikiria kufanya party inakuwaga ngumu sana. Lakini sasa Jaydan ni mtu ambaye waga yuko sensitive sana vitu vangu. Mapema tu shaka kupigia video call, happy birthday daddy, saa 6 kamili, wewe hujalala. Unaelewa sijui. So hata hichi kitu ambacho kimefanyika hapa, I'm so happy. Ni mtoto ambaye ni mdogo lakini ana love kwa mzee wake, anapush vitu vifanyike. So I'm happy for him kwamba anamkumbuka mzee wake.
Sema sasa hivi
Unahisi pia maandalizi haya ameyafanya Jaydan mwenyewe?
Hawezi kuwa akafanya yeye. Ndio maana nikasema no, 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 ndio maana nikasema shout out to Mama Jaydan, Fayvanny Faima, amazing woman.
hamna, sema sana kibunda je.
Mm.
So I'm so happy. Unajua mtoto anaweza kumwambia mom, let's surprise dad na nini, lakini sasa mama yake akiamua akae mbali bwana, unafikiri itafanyika?
Mm.
Awe, so kufanya hivi na yeye kukubali kufanya hivi, mimi na appreciate sana na nasema nashukuru for my family, for my kid, I'm happy.
Hatujamuona hapa lakini pia.
Hii ni zaidi ya alichokifanya, ni kitu kikubwa pia.
Sawa, lakini kama yuko hapa
Mimi mwenyewe nimefika hapa. Kwa hiyo mwenyewe ni kama nyie.
Mm.
Sasa sijui nyinyi kama mlikuwepo wote kwenye plani, kwa sababu mimi ndio nimefika.
sasa inaweza
Ehe.
Sasa sijui hapa yupo, sijui hayupo, lakini nilipomwona Jaydan na nilivyoona hivi nikajua tu kabisa
Mm.
Watu wataanza kuconnect dot sasa
Ni mama yake.
No, nilivyofika.
Rayvanny, kwa sababu juzi hapa tayari kulikuwa kuna maneno maneno mengi mtandaoni na nini na nini, afu leo birthday yako inafanyika, Jaydan amekuandalia, lakini nyuma yupo mama yake, si ndio? Na umemappreciate, lakini hapa hatujamuona huyu katoka nyumbani kaja hapa, amekuja na wajomba, kaja na kina nani, kama kashiriki vyote hivi, pengine kuna namna hamko sawa, lakini kaona okay, kama mtoto ameamua kitu hiki akifanye kwa ajili ya baba yake, acha nishiriki, afu naendelea na michongo yangu.
No, unajua nilichokwambia ni kitu kimoja tu. Hivi vitu vyote Jaydan hawezi kusema eti atakuwa amefanya hivi vitu yeye. Kwa hiyo unakuta maskini ya Mungu mwenyewe kaingia gharama kufanya vitu vyote hivi tu kwa sababu ya siku yangu ya kuzaliwa. So mimi namshukuru sana kwa hichi kitu alichokifanya, na ni kitu kina maana kubwa kwangu, umeelewa sijui.
Hapo namshukuru nani sasa?
Namshukuru nani tena hapo muda huu? Namshukuru Mama Jaydan, namshukuru Faima, namshukuru mamake Jaydan, nashukuru familia.
Ah, okay sawa. Mm. Mm.
So this is big. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha ukipata mtu ambaye anaweza akakufikiria hata nusu dakika au akakuheshimisha, usichukulie poa, heshimu. Umeelewa sijui? Heshimu. Kwa hichi kitu ni vitu vinakaa kwenye memory ya kichwa. Ni vitu vinaishi. Umeelewa sijui? Mambo yote yanaweza kuwa yanatokea, mnaweza mkawa mna changamoto, mnaweza kama mnapitia si vitu gani, lakini kwa kitu hichi I really appreciate. Na we good, tunaongea.
Are you guys okay?
We good, yeah.
Okay, sawa. Rayvanny, sasa hivi Jaydan naweza nikasema amekuwa sasa ni kioo chako, taswira yako, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo anaingia, amekuwa mtu wa kuentertain sana kwenye mitandao, kwenye nini, ana vibe sana muda wote, ana vibe toka tumefika hapa, mtu wa vibe sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajiona wewe kwenye maisha ya Jaydan?
Sana. Sana, asilimia 90 hivi. 90, 99.
Mm.
Lakini na kama najiona mimi, he's funny, yuko sharp, intelligent. Sikukwambia watasema bana, kila mzazi akiona mtoto wake anasemaga alikuwa anaongoza shule, lakini mimi nilikuwa naongoza shule. Watu waliosoma nao wanajua nilikuwa naongoza shule. So he's just like me, ana perform vizuri shule, ana heshima pia, anaweza kuinteract na watu. Kwa ni kama baba yake tu, na naomba Mungu amjalie awe zaidi ya babake, awe vile ambavyo Mungu atapendezwa awe. Lakini I'm so proud of him.
Nilikuwa napiga na story hapo, nilikuwa napiga na story hapa, anasema na ngoma zangu mbili za piano.
That's my friend. Ndio michezo. Kama una zombie hapo hawezi kutulia. Anatumaga hadi idea za mabiti kwenye simu.
Eh?
Ah.
Serious?
Hatari kabisa. Ah, noma kabisa. Ana dance, anaimba.
Mm.
Mwanangu, jembe hilo, chui anakuja hatari huyo.
Okay. Okay, wewe mfano, unajua kila mzazi kama anafanya kazi fulani, lakini challenges ambazo zipo kwenye kazi husika, unakuta sawa kuna hela sometimes una nini, lakini kwa challenges ambazo zipo kwenye soko au kwenye kazi yangu naifanya, sitamani mtoto wangu aifanye hii kazi. Wewe unawishi mtoto wako kuja kufanya kile ambacho unakifanya kwenye maisha yako, lakini pia hapo hapo unamwandalia mazingira gani kuhakikisha kwamba hizi challenges ambazo unakutana nazo wewe kwenye muziki basi asije kuziface yeye, au akiziface basi sio katika ukubwa ambazo wewe umeziface.
Kama unavyoona mimi natengeneza njia nzuri sana. Okay Jay, you can have this, nenda kule. Au sio? Acha nimalize interview, I'm coming, right? Kwa mimi, kwa Jaydan nampa direction nzuri na namtengenezea mazingira mazuri ambapo yeye atakuwa anafika mbele, ateseki tena, akutane na changamoto zingine. Lakini kwenye maisha pia lazima mtoto pia umfunze kwamba kuna hard time, sio kwamba kila kitu kinakuwa kiko easy, sio kila kitu kinakuja kiwepesi. Lazima awe na akili ya struggling. Of course unamwekea mazingira mazuri, lakini kuna ups and down, kuna changamoto kwenye maisha, kuna sometimes vitu haviwi tu vimenyoka, vinayumba sometimes. Ndio maana anaweza kaniambia, "Daddy, I want ice cream," nimwambia sina hela leo. So inabidi nikatafute. Anajua kumbe kuna muda mzee hela hana, hata kama ninayo. Umeelewa sijui. Naambia bana, muda huu inabidi usome kwanza, hapo utarekodi kwa sababu ukisoma itakusaidia pia. So unamtengenezea mazingira yote mazuri awe mtoto bora, asione kwamba vitu vyote vinakuja kirahisi tu, atakataka hiki utampa, ataenda huko utampa. Lakini speaking about changamoto, kila kazi na changamoto. Wanaofanya kazi benki kuna changamoto za kazi za benki. Wanaofanya kazi sijui kila sehemu tofauti tofauti kuna changamoto yake. Kwa hiyo namweka awe smart lakini awe strong. Yeah.
Sawa, Rayvanny, right now naweza nikasema unasema numbers don't lie, eh?
Yeah.
Rayvanny is the number one right now kwenye digital platforms, Spotify, mtandao mgumu sana, YouTube pale unafanya vizuri sana kupitia Mama Sema ambayo umeiachia juzi kati.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Hii inakupa picha gani kwenye lifestyle yako ya muziki? Lakini pia kuna katikati hapa kuna namna ambavyo unajua mitandao, unajua pia unaona watu wanasema Rayvanny maybe hatumuoni katika hichi, lakini comeback yako imekuwa ni mbaya zaidi, yani umeinua mapanga kiufupi, umeelewa?
Yeah.
Hii inakupa picha gani Rayvanny?
Siku zote nasemaga mtu wenye matunda ndo napigwa mawe. Ukiona labda watu wanakuambia bana hivi, wengine wana complain hivi, maanake wamekuzingatia. Wangekuwa wakuzingatia hata wasingekuweka kwenye mjadala. So whether wanakusifia au wanakupinga. Na ni vizuri sana ikiwa wanakupinga, ni vizuri sana ikiwa wanakupinga kwa sababu wakikupinga wanakuwa wanakupa hasira ya kuprove wrong. So hizi zote ambazo nazifanya mimi ni hasira, na sitaki kuamini kwamba mashabiki au wadau wa mziki wanamchukia Rayvanny. Naamini wana upendo na mimi, na ndio maana toka natoka siku ya kwanza walinisupport mpaka hapa nilipofika ni nguvu zao wao. Kwa hiyo whatever I'm doing, I want to make my people proud. Jaydan, wait, let me finish first. Chochote ambacho nakifanya nakuwa nataka kuwaweka watu wangu proud. Umenielewa sijui? Whatever I'm doing, nawafanya mashabiki zangu waweze kuenjoy. Na nachokifanya sio nafanya tu kwa sababu ya furaha yangu au nijifurahishe mwenyewe. Nafanya vile vitu ambavyo vilikuwa kwenye vision yangu kwamba nataka kuwa nani, nini nataka nifanye, nataka niende sehemu gani, na nataka ni focus na soko gani. Na ndio hicho kitu ambacho nakipigania siku zote. Naamini huko tunakoenda mbele watu watakuja kuelewa vision yangu ilikuwa ni ipi na plan yangu ilikuwa ni kitu gani. Siku zote mimi nasema sikuja kufuata mkia au kuwa nyuma ya kufuata watu wanavyofanya. Nilikuja kuongoza, like I came to lead, lakini njia yangu. Yaani kwamba mimi nitafanya vitu vyangu, nitakuwa kiongozi kwenye njia yangu.
Okay.
Sitakuja eti sababu watu wanafanya kitu fulani na mimi niwafuate. Wakifanya vitu fulani na mimi nifuate, hapana. Nafanya kitu changu ambacho ni cha kwangu. Ndio maana unaweza ukaniona mimi kwenye show zangu, watu wakipanda wakaimba say yes nini, mimi utashangaa napandisha set. Nataka yani I want to go on my way kwenye ndoto yangu, like I'm chasing my dream every day.
Kwenye ndoto yako
Na mimi hivyo vitu ninavyoviona mimi sioni kama eti kwamba ni mafanikio kwamba ndo nimefika, hapana. Ukiona na post na motivate mashabiki zangu ambao wananishabikia kwamba jamani ndo tunaelekea, ndo tunaelekea.
na kusupport na
Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja na sisi tunahangaikia njia. Kwenye maisha, nitakwambia kitu kimoja. Kwenye maisha ili ufanikiwe inatakikana sababu. Sababu yoyote tu ambayo itakuwa ndo njia yako ya mafanikio. Nimeona watu wengi walikuwa wanaongea kwamba oh, tetema tu, tetema tu, hamna. Unaweza kushangaa kupitia tetema hiyo ukafungua njia zingine nyingi sana.
kwenye movie
Hata labda nitoe mfano labda Diamond. Isingekuwa labda number 1, isingekuwa hizi nyimbo sio Yope, sio nyimbo number 1 Davido, Yope kafanya na Enos, nyingine kafanya na Koffi, kaiteka Francophone kupitia wale mashabiki wa Francophone. That's the way ameiteka Nigeria na West kupitia kina Davido, kina Flavour. Hivyo ndo inatakiwa mziki. Kwa unakuta Rayvanny sasa hivi unakuwa popular India, kila sehemu feedback nzuri unapata.
Through people. Kwa hiyo inatakikanaga sababu ya wewe kukupa kazi nyingine. Kazi nyingi zinakuja, watu wa support tu. Like we don't have to kuweka chuki. Nafikiri tukiweka support na tuka move forward tunakuza industry in general.
Inakuwa ngumu sana kwa sasa ukimhitaji Rayvanny kwenye klabu yako, kwa sababu mimi nikipita kwenye profile yako pale Instagram, shows zilizopo pale ni stadium tu. Yaani katika wasanii ambao wameongoza kupiga show za stadium katika miaka hii miwili, Rayvanny yuko pale. Au otherwise basi kwenye venue kubwa sana. Ni ngumu sasa hivi Rayvanny, kuna baadhi ya deals unazikataa kwa za clubs maybe kwa sababu ya standard ambazo umezitengeneza, lakini pia Rayvanny haliwazi kabisa soko la Bongo.
Soko la Bongo ni la nyumbani ambalo kiuhalisia naweza nikasema kwa nafasi yangu nimeparticipate kwenye ukubwa sana na nimefanya sana ku prove watu wrong kwamba na uwezo wa kufanya. Na kitu kingine kwenye industry ya Bongo Flava, hichi kitu nilisema kwenye siku yangu ya birthday nikifanya, lakini nikasahau. Meneja wangu tulikuwa tumezungumza, nikasema nitaandika list ya nyimbo ambazo nimeandika kwenye hii industry ya Bongo Flava, kwa sababu unapokuwa msanii kuna mchango pia na wewe unakuwa umechangia. Na karibia nyimbo 50 za Tanzania ambazo ni famous, zinajulikana, za wasanii tofauti tofauti.
Sio za kwako wewe.
Zote hits ambazo sio za kwangu mimi.
Nipe tano tu.
Siwezi kuzitaja hapa, lakini nitaziweka list ya nyimbo zote. Siweki kwa ubaya au kwamba na wadharau wasanii wengine. Lakini mtu unaweza ukaja ukaondoka kwenye hii dunia, watu kuna vitu wasijue ujue. Alafu watu wengi wanaweza wakaandika kwamba of course pia nataka kuongea kitu kingine. Siandiki kwa sababu ya mambo ya kina Mbosso au Simba, hapana. It's for the love of the game na kuweka tu watu wajue pia na wewe una mchango gani kwenye industry. More than 50 songs.
Kwa hiyo leo unaziandika leo.
Nafikiri kesho labda.
Leo ni birthday yako lakini Rayvanny.
Kweli basi sawa, nitaziandika. Bro, nyimbo zaidi ya 50 za wasanii tofauti tofauti sio kitu kidogo. Apart ya hit zangu ambazo nimefanya ambazo sio chini ya 100. Sio chini ya hit 100, labda 90 huko. Ambazo ni hit song.
Lakini pia na za Diamond pia zipo, sio?
Kwani umerukia kwenye Diamond tu.
Sasa si
Sisi ni wasanii wote, subiria ndaweka listi. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba sio kwamba nimeacha industry ya Bongo. Bongo ni industry yetu, lakini sasa lazima tuitoe hapa tuipeleke kimataifa. Sasa hivi wa India watu wa ni ipi? Tufanye na Maluma Colombia, wanaona Tanzania ni kwa hiyo unaweza kushangaa kupitia Itetema zinatokeaga related zile nilisema. Mtu akaingia related akakutana na Harmonize, akakutana na Omari, akakutana sijui na msanii mwingine, umeelewa, sijui Nenga nani. Wakaangalia msanii wakatoka pale, unapata link ya wasanii wengine. Kwa hiyo njia ndo zinatengenezwa hivyo. This is for the game, not for Rayvanny only.
Okay. Haina noma, nashukuru sana.
Kaenjoy.
Asante sana.
Tunasubiri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.